Sisi tumeambiwa tuchukue mapambo tunapokwenda kwenye ibada, tujiulize mapambo gani tulionayo. Unamkuta mwanamume mzima kavaa bangili, ina maana we na dada yako sawa? Ikiwa ya shaba, ikiwa ya mpira, vijana wanavaa. Laisa minna man tashabaha bighairina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sio katika sisi wale ambao wenye kujifananiza na walokuwa sio sisi. Walokuwa sio sisi ni makafiri, ndo maana yake. Sasa mtu anakuja na bangili humu. Tunasema kuanzia leo ndio mshaisikia hiyo taarifa, ishatoka kwenye juhudi hiyo. Kama umekuwa kweli unafuatilia juhudi, huna ruhusa kuingia na jezi msikitini, marufuku. Kama hiyo marufuku hiyo unatoa wewe, anatoa Allah. Sasa wewe fanya ubishi, kwa sababu nitakupa eti. Kwa nini? Wapi Mwenyezi Mungu kapiga marufuku? Ya bani Adam, ewe kizazi cha Adamu, ndo sie mimi na wewe, ndo sote sisi hapa. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda msikitini. Mapambo yenu, mapambo yetu nini sisi? Makochi. Basi ingelikuwa kila mmoja achukua kochi aje nalo msikitini. Mwingine anakuja na TV yake, mwingine anakuja na kingamuzi, mwingine anaona pambo langu mkewe, anamchukua mkewe. Mimi pambo langu mke wangu, anamchukua mkewe anamleta huko. Sawa? Lakini tunakwenda kwa mfumo wa mafahamisho. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda msikitini. Unatakiwa ukija humu usinuke mavumba. Katika mapambo yetu uturi, mafuta mazuri tunukie sie. Leo eti wanawake wananukia kuliko sie. Sie tunanuka kikwapo cha walaunga, madawa ya kulevya, kikwapa. Mwanamume mzima ananuka kikwapa, dawa ya kulevya. Unaweza kusema kwa nini Yesu ndio hivyo hivyo? Hapana bwana, mimi huwa nachukua akiba bwana, nikiona nimezidiwa kidogo, si mpaka nende nyumbani. Kidogo unakuwa na vitu kidogo. Sawa? Unaweka kidogo namna hiyo. Angalau ukikaribiana na mwenzio, yule mwenzio kidogo anasikia utamu utamu kidogo. Na kama sote tungekuwa tunasikia utamu utamu, wala huendi miayo kwenye swala bwana, wala husikii koya la masigara na matumbaku. Wavuta tumbaku na masigara mnatukera misikitini na mnapata dhambi. Tunaambia hivi hivi, mnapata dhambi, mate yenu sisimizi hayapendi. Na ikiwa imamu anavuta sigara na anakula tumbaku, atafutwe imamu mwingine. Tunasema mapema, atafutwe imamu mwingine, tushachoka. 12. Atafutwe imamu mwingine ikiwa imamu kazi yake kula matumbaku na kuvuta sigara. Hatutaki dereva huku atoke moshi, sigari hii. Mtu asafirishe wenziwe bwana, awapeleke kwa Mwenyezi Mungu bwana, wako salama bwana. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda msikitini. Sasa ujipambe bwana mkubwa, jipambe. Ukiwa uko kazini ghafla, tafuta nguo zako maalum za kuswalia. Ikifika wakati wa kuswali, kunuta kunuta, jitie nazo kidogo. Sio unakuja hapa unanuka mavumba. Shatoka pwani kuchukua madagaa hapo, mwenzio umekaa naye anaanza kila akisikia ile harufu bel. Halafu mfanyaji yeye anasema vipi shehe, unaumwa na tumbo? Mwambie wewe bwana, unatufanyia karaha humu. Tumbo gani bwana, mchafu mmoja huyu. Uislamu umehimiza usafi bwana.